Lipi tulichukue?
Which of these ones we should take?
La Mungu mwanzilishi wa ndoa,
That of God, the author of the marriage,
au la wanaharakati ya kutetea wanawake?
or with the activists who are defending women?
Tuchukue lipi?
Which one we should take?
Haleluya.
Of God. Hallelujah.
La binadamu linaweza likaonekana linasaidia,
The of man can be seen that it helps, but it fails on the way.
lakini linaferi njiani. La Mungu litakusaidia mpaka likupe jibu lililoanzisha hicho kitu.
And that of God, it shall help you until it gives you the answer which have started that thing.
Halo, ngoja niwaambie kitu.
Hello. Let me tell you something.
Wewe chunguza, wewe uliye kwenye ndoa, wote wanaotetea au wanaofundisha wanawake au vikao vinavyoendelea vya kimataifa
Just search the one who is in marriage, all who are defending, or they are teaching women, or meetings which are continuing in nations of the women to have a standing or to be safe, so that when they get divorced, to have her rights.
vya mwanamke ili awe na msimamo, ili awe salama, ili hata akiachika awe na haki zake. Sio vibaya ukivisikiliza, lakini wengi ukiwasikiliza wanaofanya hiyo kazi wenyewe hawako huko kwenye ndoa.
It's not good if you listen to them. But when you listen to most of them who are doing that job, themselves, they are not in the marriage.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus. Clap.
Sema Yesu tusaidie.
Say, Jesus, help us.
Sema tena.
Say again, Jesus, help us.
Sema tena.
Say again, Jesus, help us.
Na hata wenyewe hiyo sheria haijawasaidia.
Even themselves, that law have never helped them.
Lakini nataka nikurudishe msalabani.
But I want to restore you back in the cross.
Mahali upendo utaponya ndoa yako, mahali utii utaponya ndoa yako, mahali heshima itaponya ndoa yako.
Where the love will heal your marriage, where obedience will heal your marriage, where respect will heal your marriage.